Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Eneo muhimu kwenye rasimu na kanuni za maadili zinazopendekezwa ni pamoja na: moja, masuala ya mgongano wa maslahi ambayo yanafafanuliwa kwenye sehemu ya 5. Tamko la rasilimali ya madeni na madeni linalotolewa ndani ya siku 30 tangu kupewa madaraka mwishoni wa mwaka ifikapo 31 Desemba na walau mwezi mmoja kabla ya kustaafu. Uhakiki wa rasilimali na madeni ya viongozi wa umma ambao hufanywa walau mara moja kila mwaka mara baada ya kupokea tamko la rasilimali na madeni. Na tano, kutangaza mali na madeni. Eneo hili limetolewa ufafanuzi kuwa ni hiari kwa kiongozi kutangaza mali zake hadharani. Hii inatokana na matakwa ya ibara ya 24(1) ya Katiba ya haki ya kumiliki mali na haki ya hifadhi ya mali yake aliyonayo kwa mujibu wa sheria. Sekretarieti ya maadili imeona ni vema kutengeneza kanuni itakayojumulisha masuala muhimu yanayofaa kwa ajili ya utendaji bora wa utekelezaji wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Hivi leo tunawashirikisha katika kujadili rasimu husika ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja na kwa nini kinatakiwa katika kanuni tunazopendekeza. Sababu za kuwashirikisha zinatokana na: moja, uzoefu mlionao katika kusimamia masuala ya utawala bora. Mbili, baadhi yenu mmekuwa mkishughulikia kwa vitendo masuala ya maadili katika taasisi zenu na kuwasaidia viongozi wasijiingize katika mgongano wa maslahi. Na tatu, baadhi yenu hasa waheshimiwa wabunge ni watunga sheria na mnauelewa mpana wa sheria inavyotumika. Hivyo kwa kutoa michango yenu katika kuboresha kanuni pendekezwa kutaifanya sheria iweze kutekelezwa kwa ufanisi zaidi. Naamini na kuheshimu sana uzoefu wenu. Niwaombe mshiriki vema na kwa uhuru katika kujadili ili muweze kutoka na matokeo mazuri yatakayosaidia katika utekelezaji wa majukumu ya taasisi. Pamoja na utaalamu mlionao, napenda kuweka msisitizo katika maeneo machache ambayo yanaweza kuwa msaada na kutoa mwelekeo wa kazi mnayoifanya. Maeneo hayo ni pamoja na kuzingatia kuwa swala la mgongano wa maslahi, hasa kutenganisha shughuli binafsi na za kiongozi na wadhifa alionao. Ni vema kuangalia namna bora ya kujadili na kutoa mapendekezo katika swala hili, kwani ni swala lenye ugumu sio tu kwa Tanzania bali pia nchi zinazoendelea. Kujenga msingi thabiti wa kanuni ambao zitasaidia kuongeza uadilifu miongoni mwa viongozi wa umma ili kuepuka udanganyifu hasa katika kutoa matamko ya rasilimali na madeni. Ni vema kanuni hizi ziwapeleke viongozi kuwa wakweli na wenye kuzingatia maadili. Tatu, kanuni hizi ziwawezeshe viongozi kuzingatia ahadi ya uadilifu hata pale ambapo hawabanwi na sheria za nchi. Nne, tujadili kwa kuzingatia matakwa ya katiba na sheria ya maadili ili kupata kanuni sahihi za utekelezaji wa sheria. Na saba, kupendekeza mambo ambayo pengine sisi katika Secretariat ya maadili Yasahau.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.